Niwapongeze Simba Sports Club kwa kushinda, na mimi naamini ligi inaendelea kuwa bora, ligi inaendelea kuwa nzuri, na timu kama Mashujaa inatoa upinzani mzuri kwa Simba Sports Club. Nafikiri mbele itakuwa ni pazuri zaidi ya leo.
Ushindani huu unauonaje kwa Simba na Yanga, kwa sababu wote wanawania ubingwa sasa, na pointi ambayo wametofautiana mpaka sasa bado ni ile ile, bado pointi moja, licha ya kwamba Simba bado ana magepu mengi, ana mapengo mengi ambayo viporo, naweza nikasema hivyo.
Bado naamini kauli yangu mimi ni ile ile tangu msimu unaanza mpaka sasa tunaelekea ukingoni. Mtu wa kumfunga Simba atakuwa ni Yanga na mtu wa kumfunga Yanga atakuwa ni Simba. Kwa hiyo hawa wenyewe ndio watakwenda kuamua nani atakuwa bingwa. Lakini hawa wengine itakuwa ni maji kubwa maji kujaa tu. Atakuja Mashujaa atafungwa, atakuja Coastal atafungwa, mpaka tutapokuja kutana wenyewe kwa wenyewe ndio tutakwenda kutoa tafsiri sahihi nani anastahili kuchukua ubingwa msimu. Lakini itoshe kusema tu msimu huu ligi ni ngumu. Itoshe tu kusema tu Simba amejipanga, na Simba safari hii anafanya surprise ambayo kila mtu atarajii. Kuna uwezekano kama timu shindani ya Simba ikimaanisha Yanga asipokuwa makini, mimi namuona Simba anakwenda kuchukua ubingwa 24 25.
Anakwenda kuchukua ubingwa.
Kama Yanga asipokuwa makini, mimi naiona Simba inakwenda kuchukua ubingwa 24 25.
Hauoni kwamba kwenye mchezo huu wametumia nguvu kubwa, pengine wanaenda kucheza mchezo mwingine ni mgumu zaidi ambao ni kiporo kwao?
Mashujaa ni timu nzuri. Obvious inapocheza na Simba na Yanga unakuwa na mechi tamu. Naenda kaangalie kumbukumbu ya mechi ya mwisho dhidi ya Simba dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo ilikuwa na attention kubwa sana, mechi ilikuwa na upinzani mkubwa sana, na ninafikiri ushindi wa Simba katika mechi ya kwanza ulipatikana kama hivi. Dakika moja iliyosalia ndio Simba anakwenda kupata ushindi wa alama tatu. Na leo vile vile Simba anafunga goli la pili, mechi inamalizika, Simba anakwenda kileleni. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine mimi niseme
Samahani mdogo wangu, una baya. Samahani na
nipokee.
Pokea, pokea zawadi, pokea, pokea,
una baya labda. Chukua, una baya, una baya.
Sio rushwa hii.
pokea, pokea,
Ah, hapana.
Na pia itakuwa rushwa kweli.
Ah, chukua. Kolo safi.
pokea.
Kolo safi, unaongea point.
Asante sana.
Una baya baba.
Asante sana.
Una baya. Una baya.
Hao wana Simba bwana hao.
Haya.
Sawa, sasa mchezo unaofuata wa Simba wanakwenda kucheza na JKT, unauonaje kwa namna ambavyo wametumia nguvu kubwa kwenye mchezo wa leo?
Hii kanzu umevaa kwa heshima blaza.
Mechi inachezwa wapi?
Isamuyo.
Mechi ngumu sana. Kama Simba asipojipanga vizuri, mimi naona kabisa Simba naye atakwenda kupoteza alama mbili. Sio rahisi Simba kufungwa na sio rahisi Yanga kufungwa. Lakini naona kama Simba asipojipanga atakwenda kupoteza alama mbili. Unamuona JKT alivyocheza na Simba na nini na Yanga Sport Club, alicheza mechi nzuri, alitoa upinzani mkubwa, amekwenda kumlazimisha Yanga akapata suluhu. Kwa hiyo Simba akiingia kama alivyoingia mwenzake, Simba akiingia na overconfidence, naiona Simba inakwenda kupoteza alama mbili katika mchezo muhimu ambao utapelekea zaidi kusogea katika kilele cha kuchukua ubingwa 24 25. Asante sana.
Mechi unaifuatilia. Hawa umeona mashabiki wa Yanga wanatakiwa wajifunze. Yanga wanatakiwa wajifanye nini? Wajifunze, watumie akili, wasitumie miamko. Huu ni muda, sikiliza, ni muda wa kupambania mpira wetu Tanzania, sio muda kutumia ushabiki. Mimi kuna sehemu viongozi wa Simba akikosea, nasema hapa amekosea. Viongozi wa Yanga akikosea, wanasema wamefanya nini? Wamekosea.
Mandala, mimi hapa naanguza swali moja.
Uliza.
Katika hiyo mechi ya Simba na Yanga ambayo kuelekea kuahirishwa, nani mwenye makosa au hamna kosa?
Mwenye makosa bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Wamegairisha mechi.
Unajua kwa nini labda Yanga? Sisemi inaipendelea Yanga au labda nataka niseme kwa Yanga, hapana. Unajua kwa nini Yanga bado anataka kuonyesha dhamira ya kurudi kasi? Yeye anataka aajibike yoyote aliyefanya mechi kuahirishwa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hakuna. Yaani maana yake mwisho wa siku makosa yalitokea lakini hakuna anayewajibishwa. Leo nimemsikia kuna shabiki mmoja wa Yanga anasema sisi hatuiogopi Simba, ila aliyekosea mechi kuahirishwa awajibishwe.
Natumia elimu sio yako kulijibu. Natumia nini? Elimu. Nimekaa chuo kwa kusoma kwa ajili ya kujibu maswala ya kisiasa. Listen to me.
Hii sio siasa, mpira.
Natumia elimu. Bodi ya ligi wamegairisha mechi kupitia barua ya Simba. Bodi ya ligi ndio wenye haki ya kugairisha mechi na wanaifuatilia mechi na wana haki ya kufuatilia vilabu vyote. Wameisoma barua ya Simba wakaona kuna kipengele kina mashiko kutokana na zile video zinazotembea. Simba amesema, ukisoma barua ya Simba inasema hatuchezi mechi mpaka hao watu wanaotumwa kutuzuia sisi watujue wametumwa na nani. Barua ya Simba ndio inavyosema. Simba ngoja.
Samahani. Ngoja.
Ngoja najituia.
Huyu anatupotosha, atatupeleka mbali huyu.
Tunatumia utaalamu. Tunatumia utaalamu. Barua ya Simba mpaka tujue hao watu wametumwa na nani. Bodi ya ligi baada ya kusoma ile barua, baada ya kusoma hiyo barua wakaamua kutoa kusema tumekubaliana na hii barua.
Mwandishi, unampa ya time kubwa sana peke yake. Tuelewane hapo. Naomba nisikilize kwanza, nisikilize.
Kizinga nyinyi simeongea.
Sababu zipi zilizosababisha
Subiri kwanza.
Kizinga.
kuahirisha mechi?
Nataka tuzungumze kitu kimoja. Sawa, huyu asipotoshe umma. Issue ni kwamba ni nani aliyewaziwia Simba? Swali linasema aliyewaziwia Simba wasiende kwenye haki yao ya kikanuni.
Watu wasiojulikana.
Subiri kwanza.
Wewe unajua?
Barua, tulia.
Barua yenu inasema watu
Wewe unajua wale?
Naongea, hebu subiri basi kwanza.
wasiojulikana.
Subiri kwanza.
Barua yenu inasemaje?
Hebu subiri kwanza. Barua ya Simba inasema hivi, mara baada ya kufika pale Benjamin Mkapa, tumezuiliwa na meneja wa uwanja akidai kwamba hana taarifa ya sisi kwenda uwanjani. Barua ya bodi ya ligi Inasema kwamba Simba hakutoa taarifa kuenda kwenye mchezo. Ina maana meneja wa uwanja ana haki ya kuzuia hawa watu wasiingie. Kwa wewe ambaye akili zako zinatakiwa kwenda shule, kwa nini unawasema watu wasiojulikana ikiwa pale Kamanda Muliro na jeshi lake la ulinzi na usalama walikuwepo, maaskari kibao wamejaa pale? Niambie ni amani gani ilikuwa haipo pale?
Swali langu labda kwa kumaliza ni kwamba unamwambia nini rais wako wa Young Africans?
Engineer Hersi, namwambia kitu kimoja. Wewe ni baba bora katika familia ya mpira. Simamia msimamo wako. Simamia msimamo wako wa kutusimamia sisi wana Dar es Salaam Young Africans. Hauna baya kwetu sisi. Wewe ndo rais pekee wa mpira ambaye mpaka sasa hivi una vikombe vitatu ndani ya kabati. Na mpaka kufika mwisho wa ligi, mpaka kufika mwisho wa ligi tutakwenda kukaguana kwenye mikutano yetu, umepeleka nini kama hujapeleka kamba.
Mimi na ushauri kwa wanayanga.
Kama hujapeleka kamba kuvaa shingoni.
Mimi na ushauri na mimi na la mwisho kwa wanayanga, sio machawa wa Yanga. Nina ushauri kwa wanayanga, sio machawa wa Yanga. No.
Sasa hivi mchezo mnautaka.
Wanayanga no. Wanayanga wajitathmini. Yaani tulia Kizinga naongea basi.
Tulishajitathmini.
Wasi neno langu la mwisho. Wanayanga wanaitakia mema Yanga wajitathmini na uongozi wao pamoja na mwanasheria wao. Kasi, yani kitendo cha Yanga kwenda kasi kutaka nini utatuzi ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo paka kasi wanaitetea bodi ya ligi. Swali la kujiuliza la msingi, paka kasi wanaitetea bodi ya ligi? Kwa nini kasi bume kule? Wajitathmini. Leo mwanasheria wao kajiuzuru, anajua huyo. Kila kesi anafeli. Mimi hapa naweza nikainuka. Nisikilize. Mimi nina uwezo kwenda jangwa.
Ngoja.
Sikiliza.
Wewe mwanasheria.
Bado no. No. Mimi nina uwezo.
Uko tayari? Uko tayari mechi ichezwe?
Nani? Lazima.
Lazima. Okay, sawa. Uko tayari mechi ichezwe?
Ona, soma.
Soma hapa.
Nani?
Nasema hivi, nisikiza nikwambie.
Uko tayari mechi ichezwe?
Ngoja nisikize kwanza. Nataka tumwambie kitu kimoja, sawa?
Watacheza. Mtacheza.
Huyo mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Patrick Simon, huyu alijiuzuru mara baada ya kupata nafasi ya kafu kule kuwa mwanasheria, ndo akaamua kukaa pembeni.
Kwani atangazwe leo?
Kwa hiyo kaa ukijua kwamba yule hakuwa mwanasheria tena, ni mwanachama.
Kwani atangazwe leo? Kwa nini atangazwe leo?
Hatuko tayari kucheza, hatuchezi.
Kwa nini atangazwe leo?